Muujiza nyingine ni kwamba kulikuwa na nyota walikuwa wakitafuta Banu Israil. Banu Israil, Mayahudi waliposikia kwa Nabillahi Isa kwamba atakuja mtume aitwa Ahmad, na mutajua anapozaliwa kutakuwa na nyota itatokezea, star itatokezea sehemu fulani, mkiona hiyo nyota mujue amezaliwa mtume wenu Muhammad, amezaliwa Ahmad. Na Mayahudi wakawa ni wenye kwenda kupiga kambi katika miji miwili, nafikiri nishawahi kuzungumzia. Miji haya miwili ni Al-Madina ikijulikana kama Yathrib na Khaybar. Sasa walitafuta miji yenye sifa kwa sababu waliona katika vitabu vao huyu mtume atatoka kutoka sehemu ambapo pana sifa mbili. Sehemu ina majabali kwa wingi na iko na miti ya mitende. Maka iko na jabali nyingi lakini haina miti ya mitende. Lakini Madina iko na majabali na iko na miti ya mitende. Sasa wakatafuta katika nchi za Kiarabu sehemu gani utapata miti ya mitende na majabali kwa pamoja. Wakaona ni miji miwili, Khaybar na Madina ambayo ilikujulikana kama Yathrib. Wakawa ni wenye kupiga kambi. Al-Imam Ibn Ishaq asema katika sira bisanad kwa ila Hasan, bisanadin Hasan, kwa hadithi ni Hasan mpaka inamfikia Hasan ibn Thabit ndo anayetuhadithia. Hasan ibn Thabit ni sahabi ambaye aliishi miaka 120. Hasan ibn Thabit ni sahabi ambaye aliishi miaka 60 katika ukafiri, miaka 60 akaishi katika Uislamu. Hasan ibn Thabit asema, wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, inni la ghulamun, mimi nilikuwa barobaro kijana, aqilu kulla ma sami'tu, yote yanayosemwa nilikuwa nikifahamu na nikisikia. Nikiwa Madina, idh sami'tu yahudiyan, nilimsikia Yahudi yasrukhu bi'a'la sautihi ala atummi biyathrib, akilita watu kwa sauti ya juu, ya ma'shara yahud, enyi makusanyiko watu wa Yahudi, njooni tokeni. Hatta idha ijtama'u ilayhi, mpaka Mayahudi wote walioko Madina wakakusanyika sehemu moja. Qalu lahu, wakamwambia, wailak malak, wewe una nini, mbona fujo? Qala, akawaambia, talaa al-laila, usiku huu wetu wa leo, talaa al-laila, imetoka nyota, najmun, najmu Ahmad alladhi wulida biha, ile nyota alama ya kutuonyesha kwamba amezaliwa Ahmad, ile pale ishatoka. Hii ni hadithun hasan, imepokewa na Imam Ibn Ishaq fi sira.